Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana Salehe Jembe ni moja ya waandishi maarufu hapa Tanzania, na mashabiki wa Yanga huenda wakawa hawampendi kwa vitu ambavyo amekuwa anaendelea kuvifanya ndani ya klabu yao. Salehe Jembe tunakumbuka kwamba alifanya mahojiano na Bernard Morrison, na Bernard Morrison akazungumza kwamba hana mkataba, na mashabiki wa Yanga tukaona wanamlaumu, wanamtukana, lakini Salehe Jembe akakaa kimya, lakini baadaye ikaeleweka kwamba ni kweli Bernard Morrison hana mkataba na Yanga, na tumemuona kwa sasa hivi ndani ya msimu huu yuko ndani ya Simba. Sasa siku chache zilizopita Salehe Jembe akaja tena na ishu nyingine ndani ya klabu ya Yanga, akazungumza kwamba Lamine Moro hana mkataba na Yanga. Tukaona tena mashabiki wa Yanga wanamjia juu, huku wakisahau kwamba yeye ndiye aliibua ishu ya Bernard Morrison na ikafahamika kwamba ni kweli hana mkataba. Na Lamine Moro siku ya jana tukaona kwamba anaongezewa mkataba mpya ndani ya Yanga, na ikafahamika kwamba kumbe Salehe Jembe alizungumza ukweli kuhusiana na swala hilo. Sasa baada ya matukio haya yote mawili, mashabiki wa Yanga kumtolea maneno Salehe Jembe, kuna baadhi ya mambo ambayo yamefunguka na kuwazungumzia kwamba na kusema kwamba mashabiki wa Yanga ni wahovyo hovyo, Bumbuli ataondoka muda wowote ndani ya Yanga kwa sababu walimtisha mhariri wa Champion na mambo mengi kadhaa yametokea. Twende tuisikilize sauti ya Salehe Jembe kuhusiana na ishu ya Lamine Moro na jinsi ambavyo kawazungumzia mashabiki wa Yanga. Alafu pia usahau kutoa maoni yako. Jina langu mimi naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huyu ni Salehe Jembe, sauti unayokwenda kuisikiliza sasa hivi.
Kuna jambo ningependa niwaeleze mashabiki wa hovyo hovyo wa Yanga wote
Karibu. Ndio.
kwamba sisi hatumuogopi mtu yoyote.
Hebu rudia hiyo statement.
Hichi ndio kitu cha kwanza wanapaswa kukielewa. Nasema hivi, mashabiki wa Yanga wa hovyo hovyo wote wanapaswa kujua mimi na sisi hakuna mtu anayewaogopa.
Ndio. Ovyo hovyo. Mm. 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 Ndio.
Na nafikiri labda ningeweza nikawatoa wenzangu, nikajiweka mimi mwenyewe na nikawaambia hawaniwezi wote.
Mm. Ukabaki mwenyewe sasa. Jembe. Mm.
Nasema hivyo kwa sababu wamekuwa na vitu vingi vya kijinga, vitu ambavyo si vya kiungwana na vitu ambavyo si vya mpira.
Mm. Mm. Ndio.
Unajua, baada ya kufanya mahojiano mimi na Morrison, wakaleta kelele nyingi sana, niliamua kunyamaza tu.
Ndio. Mm.
Kuna msemo mmoja unasema hauna haja ya kujipambanua dhidi ya wanaotaka kukuonyesha umekosea.
Mm. Ndio.
Kwa niliamua kunyamaza, lakini unajua, unaangalia unasema watu hawa kabisa, wengi wao kwa asilimia 99.9999 na wazidi akili na wazidi utafakari.
Mm. Mm. Ndio.
Na mimi nimekuwa kwenye mpira sasa zaidi ya miaka 20.
Mm.
Nimeshirikiana na watu wa Yanga vizuri sana.
Mm.
Na safari hii mfano kwenye swala la Lamine Moro hatukuwa na shida kabisa na uongozi wa Yanga, kwa sababu uongozi wa Yanga ulijaribu ku cross check, na mimi nilizungumza na Engineer Hersi
Mm. Ndio. Mm. Kwa maana kwenye swala la kimkataba
kwamba Lamine Moro alisema hana mkataba na Yanga kwa sababu aliona gazeti ya Champion limeandika, ingawa sikuwa nimefanya interview mimi, wakakurupuka wakaanza kutukana matusi na kadhalika na kadhalika.
na Yanga, ndio. Mm. Mm.
Na mimi nataka nikwambie kwa kila shabiki wa Yanga wa timu yoyote ambaye alitukana ajijue yeye ni juha.
Mm. Kwamba anawaka.
Kwa kila aliyetukana ajijue yeye ni juha, yani ni mtu ambaye hakuwa na staha, hajitambui.
Mm. Mm. Mm.
Na leo sasa Yanga wamemsajili Lamine Moro, ndio ametangaza rasmi. Kwa hiyo inathibitisha kwamba Lamine Moro hakuwa na mkataba na Yanga kama ambavyo tulikuwa tumeandika sisi.
Mm. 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 Tumeandika.
Uongozi wa Yanga sina shida nao kwa sababu Hersi mimi ni rafiki yangu sana kabla hata hajaanza mambo ya Yanga.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tulienda naye hoja kwa hoja. Hoja yake ya kwanza, kwa nini mmeandika hivyo?
Mm.
Sema mchezaji mwenyewe amesema, proof ya kwamba amesema ipo.
Mm.
Kwa ndio maana unaona mimi kwenye Instagram page nilisema Yanga au mchezaji mmoja wapo akanushe, halafu sisi tutatoa proof kwa sababu tunazo sauti, Tunazo screenshot za message kwa wakati wa interview.
Mm. Mm. Ndio.
Na baada ya hapo Hersi akasema nyinyi mnakanusha kwamba Lamine Moro anasema hana mkataba, kwani sisi Yanga tumesema wapi ana mkataba?
Mm.
Basi nilivyorudi kwa mhariri wa Champion Jumamosi Lucy Mgina, akanitumia screenshot ambayo inaonyesha Yanga wamemtangaza Lamine Moro.
Ndio. Mm.
Nikamtumia Hersi naye akashangaa, akaonekana kile kitu alikuwa hakijui.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumeprove na watu wa Yanga, ikawa imeisha. Kanipigia afisa habari wao Bwana Hassan Bumbuli.
Hassan Bumbuli. Mm.
Huyu jamaa mwaka 1998 mimi nilimpokea pale kwenye gazeti la Bingwa.
Mm. Mm.
Nilimpokea mwaka 99, mimi nianza 98 akaja mwaka 99.
Mm.
Kazungumza naye tukaenda hoja kwa hoja, nikawa nimemshinda. Lakini bahati mbaya nikasikia alikuwa akiongoza hii vita ya kuambia watu kwamba waendelee kutushambulia na gazeti la Champion alisome.
Mm. Ya kimtandao.
Kwanza Bumbuli, kokote ulipo ndugu yangu, nakwambia kesho soma gazeti la Champion kwa sababu nina habari zako.
Mm.
Ana ujumbe wake kwenye gazeti la Champion kesho asome.
Yumo ana taarifa zake.
Kama anajiamini tunaweza tukaenda hoja kwa hoja.
Mm.
Mimi sio mtu wa matusi.
Mm.
Najiamini sana na naweza kuzungumza, naweza kujenga hoja, naweza kukubali hoja za watu.
Mm.
Kwa kesho anaweza akasoma pale, akiona anajiamini tunaweza tukaendelea. Kwa sababu ambacho nimemwona anakifanya Bumbuli, anataka kujipendekeza kwa wanachama kwa sababu anaona, sijui nafikiri mngerekodi, kwa sababu Bumbuli hatoshi kwenye viatu vya msemaji wa Yanga.
Mm. Mm. Mm?
Narudia, Bumbuli hatoshi kwenye viatu vya msemaji wa Yanga.
Ndio. Yeah.
Unajua ile nafasi, ukiachana na kusoma tu, mimi niwe nimesoma tu elimu ya uandishi, inatakiwa kuwa na mtu mbunifu
Mm.
Kabisa.
Mm.
kama ambavyo anafanya Haji Manara.
Ndio.
Haji Manara ana vurugu zake na mambo yake, saa zingine anakera, lakini ni mbunifu, anaweza kaanzisha campaign, ukasikia anasema do or die, so akasema something else whatever, lakini ikawa ni kampeni.
Mm. Muda.
Leo unaona Haji ameanzisha, kuna kitu, kuna kamsemo tunasema tunawakera, lakini everyone can speak that na
Kera. Yeah.
Pira biriani.
ikaeleweka ni kitu chochote. Pira biliani, sijui sambusa, unaona hizo ndio raha za mpira.
Pira sambusa. Mm.
Lakini ukiwepo na msemaji stiff, someone cannot think kama bwana Bumbuli, mimi namuona kwenye viatu vile havimtoshi, na anachojaribu sasa yeye kukionyesha Bumbuli, kujipendekeza pendekeza kwa wanachama kwamba tumemshambulia fulani, tumemsema fulani vibaya, kwa hiyo onekane kwamba umekuwa ni mshabiki, kitu ambacho hakitakiwi na hapaswi kufanya.
Mm. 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 Ili onekana anafanya kazi. Mm.
Kwa sababu mimi nilimpokea kwenye kazi, mimi kwenye kazi ni kaka yake, namwambia namna hii, na ningetamani angekuwa karibu nimchape viboko.
Mm. Mm. Viboko.
Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga wote wale waliotukana,
Mm.
mimi siwezi kuwarudishia matusi.
Mm.
Najaribu kuwaonyesha tofauti ya matusi na busara, na especially ukimya.
Ndio.
Lakini kuna wawili tayari wameshatiwa ndani.
Mm.
Kuna ule bwana mmoja anaitwa Akili,
Mm.
Akili 5,000.
nilimpa nafasi ya kuomba radhi, lakini amechelewa.
Mm.
Nimeamua kumfungulia kesi kwa kile kitendo cha kusema sio hata nilikuwa na mtungi wa gesi na kadhalika.
Mm.
Kwa kweli nataka nikwambie bwana Akili, kokote ulipo, mimi siogopi huo mtungi wa gesi, mimi ni mtu wa Mungu.
Mm.
Najua naweza nikajikwaa sasa hivi nikaondoka duniani kuliko mtu wewe unayenitishia, lakini mimi ni mtu wa haki, naendelea kutenda haki.
Mm.
Vijana wangu wote naoongoza including nyinyi, naendelea kuwasisitiza sisi hatutaki ushabiki.
Ndio. Mm.
Gazeti la Champion na Sport Extra ni gazeti la washabiki wa kila timu, sio Simba na Yanga tu, hata wengine
Ndio.
Kabisa.
Mm.
Lakini radio hii ni kwa ajili ya watu wa mpira, watu wa michezo na kadhalika, sio ya upande mmoja wowote.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo msije mkatolewa kwenye focus na watu hoya hoya kama wale mashabiki wanaotukana, wale mashabiki ambao hawajui hata sheria, kama kina huyo mtu anajiita akili wakati hawezi kufanya mambo ya kiakili, au wasemaji kama Bumbuli, mtu anakuwa na grudges, anachukia chombo, anachukia waandishi, hana sababu za msingi.
Mm. Mm. Mm.
And I think, sijui, nahisi kama Yanga watamuondoa baada ya siku chache tu, kwa sababu sijui kama anatosha pale. Kwa hiyo msipotezwe, mwacha kufanya vitu, wewe nenda kwenye focus.
Mm.
Kama mimi unaona wananitukana, wanasemaje, mimi haki bini haki.
Mm. Ndio.
Leo naona karibu kila mtu ananipongeza, lakini ningependa hizi pongezi zisiwe zangu mimi, ziwe za timu ya Champion.
Mm. Ndio.
Kwa maana ya watu wote walioshiriki kwenye story, yule binti Karen, gazeti lenyewe la Champion, mhariri na timu nzima ya gazeti la Champion na Sport Extra, kwa sababu ndio walifanya hiyo kazi nzuri sana.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tusitoke kwenye focus, tuendelee na niwaonyeshe au niwaambie vijana wangu, unapokuwa mkweli, unapokuwa sahihi, unapofanya kinachotakiwa, hii ndio raha yake.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Baada ya watu kubwabwaja midomo kwa leo watu wanarudi wanakaa chini wamejificha.
Mm.
Sasa sisi hatuwatukani, hatutawabeza, lakini ningependa nitumie hili neno kwa sababu sio tusi, ni mazwazwa.
Mm. Mm.
Watu ambao wanakurupuka na kuropoka wajifunze na wasirudie namna hiyo. Na baada ya hapo nilikuwa napenda, nafikiri soon tutaanzisha kampeni yetu Tokomeza Uzwazwa kwa wale wanaopigana na kupiga wenzao uwanjani.
Mm. Tokomeza uzwazwa kwa wale wanaopiga na kuzoea wenzao uwanjani.
Tokomeza uzwazwa, kwa sababu uwanjani kwa sababu mashabiki hakuna sababu ya kupigana, hakuna sababu ya kuumizana.
Mm.
Tunakwenda kusherehekea, tunataniana, tunabezana, tukitoka pale kila mtu anakwenda kivyake.
Mm. Mm. Nyumbani.
Mpira kuna siku utafungwa, hata wewe Real Madrid inafungwa, Barcelona inafungwa 8-7.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Itakuwa timu yako wewe ambaye imemsajili mchezaji si kutoka Angola, si Kongo, si wapi.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima utafungwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuumizana.
Mm.
Kwa hiyo kampeni nafikiri tunaweza tukaitangaza, watakaokuwa tayari kushirikiana na sisi wa nje tutaungana nao, na mashirikisho kwa maana ya TFF labda na vyama, lakini na clubs kama watakuwa tayari tutafanya hivyo.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Lakini nafikiri nimewafikishia ujumbe huo.
Mm.
Yanga wamemsajili Lamine Moro leo, kwa maana umemwongezea mkataba hadi 2023.
Mm. Ongezea mkataba. Mm.
Tuwapongeze, nimpongeze sana Lamine Moro. He is very professional.
Mm. Mm.
Kwenye moja ya sauti zake ambazo aliongea na yule binti, anasema mimi nimeongea na wewe na kama wao wanakataa waambiwe niulize mimi, wasikuulize wewe na wala wasikusumbue.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Na Bumbuli alimpigia simu yule binti akimtisha, anamwambia tutakupeleka mahakamani na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm.
Yule binti amemrekodi sauti ile tunayo, nikamwambia wala hata usiogope, kwa sababu unawezaje kupelekwa mahakamani kwa kitu ambacho una uhakika nacho.
Mm.
Kwa hiyo mwache atupeleke mahakamani.
Mm. Mm.
Sasa bwana Bumbuli, kokote ulipo, tunasubiri tupeleke mahakamani kwa kuandika story ya uongo ya Lamine Moro kama ulivyosema.
Mahakamani.
Nataka niwaambie hili ni gazeti la Champion, gazeti la ukweli tu ambalo linajenga au linatenda haki tupu kwa wanamichezo wote, si Yanga tu, si Simba, lakini wengine wote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sisitizo, hatumuogopi.